Pia na pia cha kusanua ni kwamba watu wasijua kwamba zile music video za ngoma za Rapture, unajua Rapture anasimamiwa na P-Funk Majani ndani ya Bongo Records, ya ngoma yake ya Lisa, video yake ya kwanza alishuti Majani, na video yake ya pili ambayo imetoka majuzi hapa, ambao tulikuwa tunasubiria sana, tulikaa ndani ya miaka 4 tokea 2021 Lisa part 2 tulikuwa tunasubiria sana.
Mhm. Mhm. Mm. Mm. Mhm. Yeah.
Kwa hiyo jamaa Majani Fix ndo alisimamia video nzima, kichupa kizima kinaonekana vile Majani mwenyewe alihusika.
Yeah.
Na story inayoibuka ni kwamba kuna kipindi anadondosha video katika mtandao wa kijamii, mtandao wa Instagram, ya alikuwa na tease kuonyesha kukaribisha watu kwamba nimeachia project yangu ya series inaitwa Hatua.
Yeah.
Kuna shabiki mmoja akaingia kwenye comment akamwambia, "Blaza, natamani hata ningemuona Mbosso Khan Mshedede, anajua sana kuigiza."
Mm. Mm. Mbosso Khan mzee wa room number 3. Hivi Mbosso share kum experience kwa sababu hiyo comments nimeiona pia, lakini sijai kumuona Mbosso akiigiza.
Yeah man. Ya Mbosso sijamwona akiigiza, lakini ni sanaa.
Lakini labda inawezekana huyu shabiki anamjua Mbosso kuliko sisi tunavyomfahamu. Unajua zile.
Hiyo kitu nishakuongea kwenye infotainment.
Au kuna kitu ambacho pia nimekiexperience hapo.
Ya.
Issue ya Mbosso kutokuigiza, it's true, lakini when speaking about ngoma za Mbosso ambazo wanazifanya, unajua wasanii wa muziki wakiwa wanafanya muziki, kuna zile sini ambazo huwa wanakuwa directed, yani it's like kama anaigiza. Ukizungumzia mfano tuzungumzie kama ngoma ya Utakubali.
Utakubali.
Utakubali ngoma ya Mbosso ambayo ilikuwa na kastori fulani ambako yuko na mchumba alafu Mbosso ni kibaka, ameshawahi kumbaka mama yake mzazi, mshua pia.
Ya, utakubali, ya. Kibaka nini?
Kwa hiyo it's like ile ngoma ya Mtakubali ile tayari Mbosso ameigiza.
Yeah man, naigiza full movie.
Yani yule, yani ni bonge moja la movie. So huyu jamaa anachokizungumzia huyu shabiki ni kwamba tunaona wasanii wanafanya ngoma tofauti tofauti, lakini kuna zile scene ambazo zinatengenezwa mule ndani tayari ni maigizo. So msanii ambaye anaimba muziki wa Bongo Flava ni rahisi sana kumweka kwenye.
Tayari maigizo makubwa. Yeah. Kwenye.